Leo hii nataka nikusimulie simulizi nzuri sana, simulizi ambayo utajifunza, utaburudika na kuelimika. Naitwa Mr. Mengi aka Kiti Kisiki kutoka katika Mengi Simulizi. Karibu nikusimulie. Dada mmoja alikuwa anajulikana kwa jina lijulikanao Adija. Adija alikuwa ni mtoto wa pekee sana kwa mama yake na baba yake. Kwa bahati mbaya, baba yake alikwisha fariki miaka mingi sana, wakati Khadija alikuwa na umri wa miaka 4. Mama yake na Khadija alipambana sana kumlea Khadija, na kutokana alikuwa anampenda sana mwanaye huyo, basi mama yake na Khadija alikuwa akifanya kila namna kuhakikisha mwanaye anafanikisha katika maisha yake. Khadija mama yake alikuwa anachoma vitumbua, na mara nyingi Khadija katika ukuaji wake alikuwa akimsaidia mama yake kuchoma vitumbua wakati wote. Khadija alimaliza elimu ya darasa la 7. Kwa bahati mbaya hakufanikiwa kufaulu, lakini mama yake alipigana kwa hudi na uvumba na kuhakikisha kumpeleka Khadija kusoma private. Hivyo Khadija amemaliza kidato cha 4. Mamake na Khadija juu ya biashara zake alizokuwa akizifanya za kuchoma vitumbua, alihakikisha mwanaye Khadija anafanikisha katika malengo yake. Khadija kwa bahati nzuri alikuwa ni binti mwerewa sana na alikuwa ni binti mrembo sana sana, binti ambaye akitembea ukimwona basi huvutia wanaume wengi. Kwa kweli Khadija alikuwa na mwonekano mzuri sana. Basi mama yake na Khadija akiendelea na biashara yake ya ukuchomaji vitumbua, Khadija alipoishia form 4, basi mama yake Khadija alimeki hiyo pesa na kumpeleka kusoma usekretari. Khadija alikwenda chuo cha VETA na kwenda kusoma usekretari pamoja na mambo mengine madogo madogo. Hivyo Khadija alikuwa makini sana, na sasa Khadija alikuwa ni binti mzuri kweli kweli. Siku moja wakati Khadija amekwisha maliza kusoma kozi yake ya sekretari, alikuwa ameketi na mama yake. Mama yake na Khadija kipindi hicho sasa ameshakuwa ni mtu mzima, hivyo mara nyingi kuchoma vitumbua kwake kumekuwa ni ngumu sana. Zamani alikuwa kwa siku anachoma vitumbua hata 200, lakini kwa sasa mama Khadija huchoma vitumbua 50 tu na kujikuta yuko hoi, na hivyo kipato kilipungua kiuchumi. Siku hiyo walipokaa mama yake na Khadija pamoja na Khadija, ilikuwa ni siku ya Jumapili nzuri tulivu kabisa. Khadija akawa anamwambia mama yake, "Mama, kesho nataka niende nikatafute kazi sehemu fulani hivi, ili mradi mama yangu niweze kukulea na kuhakikisha kwamba kama ambavyo ulivyonipambania mimi, na wewe pia nataka nikupambanie mama yangu, ili mradi uache kuchoma vitumbua, kwa sababu naona umekwisha kuwa mtu mzima wewe, hivyo nahitaji mimi ndiyo nikulee wewe." Basi mama yake na Khadija aliposikia kauli ile kwa Khadija, alianza kububujikwa na machozi na kulia kumkumbuka mume wake na kukumbuka jinsi gani aliaso kumlea Khadija. Mama yake na Khadija akamwambia, "Mwanangu, na kuombea dua juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, na kuombea dua Mwenyezi Mungu akulinde na mabaraa yote ya duniani.
yatokanayo na watu, yatokanayo na majini, yatokanayo na fitina na uchawi. Na kuombea sana mwanangu. Jambo la pili, na kuombea mwanangu upate baraka, nuru katika sura yako, juu ya maisha yako, kila unachokifanya kiwe sawa. Lakini jambo la tatu mwanangu, na kuomba Mwenyezi Mungu na kuombea Mwenyezi Mungu akunusuru na maradhi ya kisasa, yaani dunia imekwisha haribika. Mungu akunusuru na malazi ya kisasa yanayodhuru wasichana, wavulana na umri wa kati, yaani ukimwi. Dua hiyo alikuwa akiiomba mama yake na Khadija. Khadija alichokuwa akifanya ni kuitikia tu kwamba amin mama yangu, nashukuru sana kwa dua lako hilo. Basi kutoka hapo Khadija akaingia ndani na kwenda kuandaa chakula cha mchana. Hivyo walipika ugali na matembele kwa siku hiyo, wakawa wanakula na kufurahi kwa kiasi kikubwa sana, yeye na mama yake. Ilipofika asubuhi, kama ilivyoada, Khadija alisema anakwenda sehemu fulani kuomba kazi. Khadija alitoka na kuchukua dokumenti zake, yaani vyeti vyake, na kuelekea huko ambapo alipokuwa akitaka kwenda kuomba kazi. Kwa bahati nzuri, Khadija alikwenda huko. Alipofika eneo lile, alikuta watu kama 7 hivi. Watu wote wao wanahitaji kupata kazi ya usekretari. Basi wakaitwa wote kwa pamoja na wakachukuliwa vyeti vyao pale kwa pamoja. Walipofika ndani, vyeti vyao vikachukuliwa na mkurugenzi na kwenda kuvipitia, kisha awafanyie interview. Mkurugenzi alivikusanya vyeti vile. Kutokana na muda, alitoka na kuwaambia waende ili warudi kesho saa 4 asubuhi kwa ajili ya interview zaidi. Basi Khadija alifurahi sana kuona vyeti vyake kwanza vimepokelewa na wale wengine wote wamepeleka vyeti vyao. Hilo jambo la kwanza la Khadija, kwa nini katika ndoto ya maisha yake ni kupata kazi. Basi mambo yakawa hivyo. Khadija akarudi zake nyumbani na mama yake alikuwa na shauku kubwa sana. Mwanangu Khadija, ehe, vipi uko safari yako ulikokwenda? Umefanikiwa? Hapana mama, sijafanikiwa bado, ila tumeambiwa tuache vyeti pamoja na dokumenti zote kwa ajili kesho twende kwa ajili ya interview. Lakini mama, ile sehemu mkurugenzi amesema wanahitaji mtu mmoja tu, mtu mmoja ambaye atafiti pale, lakini pale nimekuta watu zaidi ya mmoja mama yangu, wanataka nafasi ile, yaani wanataka kazi katika eneo lile. Yaani nimekuta watu karibu 7, wote wanahitaji nafasi hiyo. Kweli mama yangu, nitaweza kupata nafasi hiyo? Khadija mwanangu, usiwe na wasiwasi juu ya Mungu. Mungu anajua shida za kila mmoja wetu. Mungu anajua wewe umetokea maisha gani, na Mungu anajua wewe ni tegemezi kwangu mimi. Mimi sina nguvu sasa, ila wewe ndiye utafute nipate kula, itakuwa ni rahisi sana kwa hilo. Hivyo mwanangu, nilishawahi kuomba dua siku ile tulipokaa, nikamwambia Mwenyezi Mungu akufungulie nuru katika maisha yako. Hivyo Mungu aongope mwanangu, na mimi nimemwomba. Siku moja mwanangu, nilikuwa nasikiliza katika redio maneno ya dini. Nilipokuwa nikisikiliza maneno ya dini, alikuwa kiongozi mmoja wa dini akizungumza na kusema katika vitu ambavyo vikubwa katika maisha ni dua ya mama. Yaani mama akikuombea dua halirudi nyuma. Mwanangu Khadija, kutokana na mawaidha haya ama mafundisho haya niliyosikia katika redio ya dini na aliyekuwa akizungumza ni mtu wa imani ya dini, basi nina imani kabisa dua hili nililokuombea mimi mwanangu, naamini utafanikiwa kati ya watu 7, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo alivyoahidi utafanikiwa. Mama yake Khadija alikuwa akimzungumzia Khadija kwa hisia sana. Khadija akamwambia, ni kweli mama unachozungumza, lakini wale wote pia waliokuja pale wana wazazi wao, kwa hiyo nao wazazi wao hawajawaombea dua ili wafanikiwe. Je, tutafanikiwa wangapi? Ni kweli mwanangu Khadija unachokisema kwamba nao pia wana wazazi wao na wamewaombea dua, lakini hatuna hakika mimi na wewe. Mimi nimekuombea dua wewe, lakini hatuna hakika hao waliokuja huenda wazazi wao hawatendei wema ama hawajaenda kuwaomba dua wazazi wao. Hivyo inawezekana kabisa miongoni mwa wote hao 7 waliokuja pale ulioombewa dua na mzazi ni wewe, na kama wewe ndiye uliombewa dua na mzazi wako peke yako, basi naamini utafanikiwa mwanangu. Khadija akacheka kwa furaha sana na kumwambia, haya mama, mimi ninachokiomba nifanikiwe tu, ila sitokata tamaa. Basi mazungumzo baina ya Khadija na mama yake yaliishia hapo, na baadaye Khadija alikwenda nyumba ya jirani kwa mashoga zake kwenda kusuka. Mambo yakaendelea huko na mashoga zake, lakini Khadija alikuwa ni msiri sana, hakuwaambia kitu gani kinaendelea na wapi amekwenda kutafuta kazi ama jambo lolote. Khadija alikuwa akibaki na usiri juu ya maisha yake. Mambo yaliendelea kuwa hivyo. Basi siku inayofuatia ilifika. Asubuhi yake Khadija alijiandaa kwa ajili ya kwenda kule kusikilizia majibu yake. Khadija aliwahi saa 3:15 kabla ya saa 4. Alifika eneo la tukio Khadija na kukaa na kuketi kusubiria interview. Walikutana watu wote 7 waliofika siku ile. Ilipofika mida ya saa 4 kamili, ilionekana gari nzuri Land Cruiser ikiingia ikiwa na vioo tinted. Na baada ya hapo akashuka mkurugenzi na kuwasalimia wale wote kwa pamoja. Kisha akaingia zake ndani. Alipofika zake ndani, kwa kuwa alikwisha pitia kila certificate moja, kila kitu katika vile vitu ambavyo wao walivileta kuwakilisha kwa elimu yao ya usekretari, basi mkurugenzi aliona kuna watu wasomi kweli kweli mule. Aliona kuna watu wana degree katika masuala ya usekretari, kuna watu wana madiploma katika masuala ya usekretari, lakini certificate ya Khadija ilikuwa ni ya chini sana kwa level za elimu. Lakini mkurugenzi alikuwa akiwaza sana, akasema, unajua hapa kuna jambo moja, hawa wote vyeti vyao ni vikubwa, hivyo hata mishahara yao pia itakuwa ni mikubwa. Bora tumchukue huyu Khadija mwenye certificate kuliko hawa wenye madiploma hawa, gharama za kuwalipa zitakuwa kubwa na utendaji ni wa kawaida tu, hauhitaji elimu kubwa sana ya usekretari. Hayo maneno alikuwa akizungumza director mwenyewe, yani mkurugenzi, akiwaza juu ya kuchambua vile vyeti. Hivyo alikiona cheti cha Khadija ni cheti cha chini kuliko vyote. Hivyo fikra zake zilimpelekea moja kwa moja kuwaza kwamba mshahara atakaomwambia Khadija ndiyo ataukubali, kwa sababu yeye ana certificate na sio diploma wala degree. Lakini vyeti vyote vilivyokuja pale ni diploma na degree katika usekretari. Hali ilikuwa hivyo. Yule mkurugenzi baada ya hapo alitoka nje na kuwaita wote kwa pamoja. Alianza kuzungumza nao. Habarini za saa hizi jamani.
Nzuri tu mkurugenzi, za kwako. Waliitikia kwa pamoja na kumsikiliza mkurugenzi. Ndugu zangu, naamini kwamba kila mmoja wetu amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta kazi, na hayo ndivyo maisha yalivyo, kwani kila mmoja anatamani apate kazi ili maisha yake yaende. Ila kuna jambo moja tu ambalo nataka niwaambie, na jambo hilo kwangu ni la huzuni sana na wala si la furaha. Ningetamani niwaajiri nyote nyinyi mliokuja hapa, lakini mahitaji ya ofisi yangu yalikuwa yanahitaji mtu mmoja tu. Sasa basi, naamini kila mmoja wenu ameandika namba za simu katika dokumenti zake. Hivyo nawaomba mwelekee nyumbani. Mtakapofika nyumbani, leo ni siku ya Jumatano, mpaka itakapofika Ijumaa jioni itakuwa umeshatumiwa meseji katika simu yako kwamba unahitajika ofisini uje kwa ajili ya kuanza kazi. Ukiona imefika mpaka Jumamosi hukupata meseji hiyo, inamaanisha wewe haukufanikiwa kuchaguliwa katika kazi hiyo. Nimeona vyeti vingi vizuri na vyenye weledi na vyenye performance nzuri. Basi nawaomba ondoeni shaka, mwende nyumbani. Mfanyakazi atakayehitajika atapigiwa simu siku hiyo ambayo mimi niliwaambia. Hayo yalikuwa ni maneno ya mkurugenzi akizungumza na wale waliokuja pale kwa ajili ya kumwomba kazi. Basi wale watu waliondoka pale, lakini wengine waliondoka na furaha sana kwa kuwa mkurugenzi alisifia kuwa wana vyeti vizuri. Lakini wengine waliondoka kwa huzuni kwa kudhani kuwa vyeti vyao ni vya kinyonge sana, hivyo haviwezi kuwa na sifa, akiwemo binti Khadija aliondoka katika hali hiyo. Basi wakaondoka, Khadija akaelekea nyumbani kwao, lakini Khadija hakuwa na furaha siku hiyo. Alijikuta ni mnyonge wa kiasi kikubwa sana. Khadija juu ya unyonge wake alirudi mpaka nyumbani kwa mama yake. Alipomkuta mama yake alianza kuzungumza naye, na mama yake alimwambia, mwanangu, ondoa shaka juu ya Mungu, kwani kile nilichokuambia kuhusu Mungu hana shaka, na hivyo hatupaswi kumtilia mashaka Mungu mara tu tunapohitaji jambo lolote lile. Basi Khadija siku ile hakuwa na furaha kabisa. Alikuwa anawaza mambo mengi sana, na alikwisha panga Jumatatu yake aende akajaribu sehemu nyingine kupeleka vyeti vyake. Hali ilikuwa hivyo. Basi mambo yakaenda, kesho yake ilipita na kesho kutwa yake ilifika siku ya Ijumaa jioni kabisa. Ni siku ambayo Khadija alivurugikwa na akili kwa kweli. Kila wakati alikuwa akishika simu yake na kuona sasa, tayari mie tena sihitajiki kutokana na ubora wa cheti changu. Hali ilikuwa inamhuzunisha sana Khadija. Basi mara tu walipofika ndani na mama yake wanakula ugali wa usiku, ilikuwa mida kama ya saa 2:30 hivi. Wakati anakula, Khadija aliweka kiswaswadu chake pembeni, na baada ya kumaliza kula ile ananawa mikono tu, aliona message imeingia. Lakini Khadija alikuwa anawaza hii message ni ya nani, ama shoga zangu wamenitumia message. Alipofungua aliona message nzuri iliyoandikwa, binti Khadija mpendwa wetu, umefanikiwa kufaulu interview ulikuwa ukiifanya.
Hivyo tunakuhitaji Jumatatu asubuhi uende kazini, yaani uje kazini haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuanza kazi. Khadija aliluka kwa furaha sana. Wow, Mungu ni mwema. Mama yake akamtazama usoni akamwambia, he, nini mwanangu, mbona umeluka kwa furaha sana? Akamwambia, mama, ama kweli dua la mama alipepesi juu ya Mungu. Mama yake akamwambia, mbona unazungumza hivyo mwanangu? Akamwambia, mama, uliniambia kwamba umeniombea dua na mimi nimekubali kuwa dua la mama kwa Mungu alina pazia. Uliniambia mama yangu kwamba nitapata kazi, na mimi nimeogopa kuna watu wana vyeti vikubwa pale, lakini namshukuru Mungu na nakushukuru sana mama yangu, nimefanikiwa na nahitajika Jumatatu niende kazini. Mama yake alimkumbatia huku akibubujikwa machozi ya furaha na kumwambia, mwanangu Khadija, nilishawahi kukwambia dua la mama kwa mtoto halirudi nyuma. Hivyo mambo yote niliyokuombea Mungu atakubariki na atakusimamia. Basi Khadija alifurahi sana, na siku ile wakarala ilipofika siku ya Jumatatu, Khadija aliwahi mapema sana na shauku na kuelekea ofisini. Khadija alipofika ofisini alipokelewa kwa furaha na mkurugenzi, na baadaye alionyeshwa ofisi na kukabidhiwa majukumu ya kufanya haraka iwezekanavyo. Ilipofika muda wa kupata breakfast, mkurugenzi aliwaita wafanyakazi wote pale na akamwita Khadija, akaanza kuwatambulisha. Ndugu wapendwa wafanyakazi wangu wa kampuni hii, napenda kuwatambulisha binti huyu sekretari wetu mpya, badala ya yule sekretari wa kwanza kufariki. Hivyo tumeona tutafute sekretari mwingine. Huyu binti anaitwa Binti Khadija, ni binti mpole kwa mwonekano, ila ni mcheshi na anaonekana ni mchapakazi, natumaini hivyo. Kwa hiyo nawatambulisha nyote hapa kwa ajili ya kushirikiana naye katika kazi kwa pamoja. Basi Khadija alifurahi sana naye kuanza kumshukuru mkurugenzi na kuwashukuru wafanyakazi wenzie. Kwanza kabisa napenda nimshukuru mkurugenzi wa kampuni hii ya Kisiki Media, lakini ningependa pia kuwashukuru wafanyakazi wenzangu niliowakuta, meneja pamoja na wengineo. Naahidi tutakuwa pamoja, nitafanya kazi kwa bidii, na pale nitakapokosea basi msisite kunijulisha, kwani mimi ni mwanadamu, kukosea ni jambo la kawaida. Hivyo basi naomba tushirikiane, tuwe kama timu na mniongoze pale nitakapokosea. Asante mkurugenzi kwa nafasi hiyo. Khadija aliongea maneno machache lakini yenye busara sana, busara ambayo kila mmoja aliipenda na kuona kweli huyu ni binti mzuri na mchapakazi. Basi kutoka hapo kila mmoja alielekea katika ofisi yake na kuendelea na majukumu mengine ya kazi. Basi Khadija kama ilivyo kawaida akawa akiendelea na kufanya shughuli zake, na ilipofika muda wa kuondoka alikuwa akielekea nyumbani kwake kwa mama yake bila shaka yoyote. Muda ukapita, mwezi ukafika, Khadija akachukua mshahara wake wa kwanza wa shilingi 600,000. Khadija alifurahi sana katika maisha yake, hajawahi kuishika 600,000 ndani ya mikono wake. Basi Khadija siku hiyo alipopokea mshahara, alipitia duka la jumla, alichukua mazaga yote ya nyumbani, yani unga, sukari, mafuta na kila kitu kinachohitajika kwa chakula. Na alipitia sokoni na kubeba vitu vingi sana.
na kutia katika bajaji na kuelekea navyo nyumbani. Mama yake alipomwona Hadija amekuja na bajaji, aliinuka na kushangazwa kidogo. Aliona mwanaye amekuwa mkubwa kiasi gani mpaka kukodi bajaji. Lakini alipomwona Hadija anashusha kiroba cha unga, cha mchele pamoja na vitu vingine, sukari, maharage, majani chai na kadhalika, mama yake alinyoosha mikono juu na kusema, asante Mungu, naomba umnusuru mwanangu na magonjwa ya kisasa, ili mradi aweze kunilea mpaka mwisho wa umri wangu. Lakini nakuomba tena Mungu, umnusuru mwanangu na mabaraha ya dunia ya watu wabaya, wachawi na watu wengineo. Basi mama yake na Khadija aliinua mikono na kuomba dua hiyo ili mradi tu mwanaye afanikiwe. Baadaye akachukua mizigo hile na kuingiza ndani, na alikuwa na furaha na bashasha kubwa kabisa ya kuona kwamba mwanangu sasa amekuwa mkubwa na amenifanyia kitu kikubwa zaidi. Mambo yalikuwa hivyo. Hadija akaingia ndani na kumwambia mama yake kwamba leo nimechukua mshahara wa kwanza mama yangu, nakupa hii shilingi 100,000 uchukue wewe uwe unatumia mwenyewe hapa nyumbani, lakini vyakula na kila kitu ni hivyo. Hii 100,000 ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi mama, na wala si kwa ajili ya nyumbani, ila kila kitu nyumbani nitapambana nacho mwenyewe. Hadija akawa anamwambia hivyo mama yake, akafurahi sana. Maisha yakaendelea. Miezi ikapita na miezi ikaendelea kupita. Wafanyakazi walikuwa wakimsikia mkurugenzi mara nyingi akimsifia Hadija kwa utendaji wake kazi. Hivyo mkurugenzi alikuwa akimwaza Khadija kumpa umeneja katika kampuni ile. Wakati huo mkurugenzi alikuwa akimzungumza Hadija vizuri, basi watu wa mule ofisini walikuwa wanachukizwa sana, kwani kumuona Hadija ni binti mdogo na binti ambaye amekuja si muda mrefu, na kwa nini mkurugenzi anamzungumzia vizuri na kutaka ampe umeneja awe meneji wafanyakazi wote mule. Baadhi ya wafanyakazi hawakuwa na mashaka juu ya hilo, kwani waliona na kuappreciate utendaji kazi wake. Lakini baadhi ya wafanyakazi walikuwa na roho za husuda juu ya Khadija. Hivyo wengine walidiliki kuweka hata vikao vya kusema sasa tutamroga huyu ili mradi afirie mbali asiweze kutuongoza sisi, aliyekuwa ni binti mdogo sana. Hali ilikuwa hivyo, kila upande ulikuwa na mjadala wake juu ya Khadija. Lakini mjadala wa kumchukia Khadija asiwe kiongozi wao ulishamiri sana, kwa sababu wengi wao walikuwa na elimu kubwa, na walivyosikia Hadija anataka kuwa ni bosi wa kampuni ile, ile hali iliwachukiza na kuandaa mbinu mbadala alimradi kumteketeza Khadija. Basi walikutana kwa pamoja na kuanza kufikiria kitu gani cha kufanya. Wakawaza, wakawazua, jibu walilolipata wakaona baadhi ya kundi wamtafute mtaalamu na wamtie jini Khadija. Basi walikutana watu kama watano hivi ambao ndio walikuwa wafanyakazi wakubwa mule ndani. Walikwenda kwa mtaalamu mmoja na kuwaambia kwamba sisi bwana, kuna binti mmoja amekuja pale kazini anaitwa Khadija. Huyu binti tunamsikia mkurugenzi anataka kumpa ubosi pale ili awe anatusimamia sisi kama supervisor na kama manager wakati mwingine. Sasa tunachoomba ututafutie jini mujarabu ambalo litamgonga huyu afirie mbali asiwepo pale ofisini. Mganga akawaambia hakuna shaka yoyote, hilo ni swala dogo tu, niwekeeni ubaoni hapo milioni 10. Hilo swala ni swala la kawaida tu. Ndani ya wiki moja Huyu mtu atafariki. Basi wale wakachukua pesa wakamkabidhi mganga yule na kumwambia, ehe, tupe maelekezo. Mganga akawaambia, mimi nawapa jini huyu, nendeni mkafukie katikati ya mlango wa kuingilia ofisini kwenu. Mtakapofukia mtanuizia juu ya Khadija, lakini jini huyu anatakiwa akae ndani ya siku 4 tu. Yaani akikaa ndani ya siku 4, Khadija akipita, alafu huyu jini atakuwa tayari amekwisha fariki ndani ya siku 4, yani ameshafanya kazi yake, na yeye mwenyewe tena atakuwa hawezi kufanya kazi zaidi ya siku 4 hizo. Wakasema sawa, tumekusikia mganga. Siku 4 mbona nyingi, kwa sababu yeye kila siku lazima aje kazini. Kwa hiyo sisi tutafukia pale, nadhani siku ya kwanza tu tukifukia, kesho yake akiingia atakutana nalo na atafariki. Mganga akawaambia, msiwe na shaka juu ya hilo, ila jini langu linakaa ndani ya siku 4, baada ya hapo lenyewe linafariki kama halijapata cha kufanya chochote. Akamwambia basi hakuna shida, sisi tutafanya hivyo na tutakwenda kumwekea mlangoni. Basi lile kundi linalomchukia Hadija kazini lilirudi mpaka kazini. Kesho yake wakawai wao asubuhi sana alfajiri, wakampa mmoja wao ambaye alikuwa ndio mwenye chuki zaidi, akaenda katikati ya mlango wa geti ya kuingilia akachimba. Wakati huo mlinzi alikuwepo, akampanga dili na kumpa pesa, akawa yeye anasimamia vizuri ile sehemu. Basi wakachimba na kufukia kile kitu na kukifukia, alimradi Hadija akipita, kwa kuwa alishanuiziwa kwa jina lake, afariki. Siku hiyo wanafukia ilikuwa ni siku ya Jumatatu, siku ambayo ni siku ya kwanza katika kazi. Basi Hadija hana hili wala lile, anatoka zake nyumbani kwa mama yake, amekwisha jiandaa kwa ajili ya kwenda zake kazini siku ya Jumatatu. Amemwaga mama yake kwa bashasha kubwa kabisa, amefurahi na kumwambia mama, mimi sasa nakwenda kazini. Mama yake akamwambia, sawa mwanangu, nenda zako kazini, Mungu akutangulie na Mwenyezi Mungu akuepushe na mabaraha ya binadamu na ya wachawi pamoja na ya watu. Hadija akaitikia dua hile kwa mama yake, akamwambia amin mama. Basi Hadija akawa anaelekea stendi. Hadija amepanda daladala, sasa anaelekea kazini. Alipokuwa yuko njiani, Khadija alikuwa anasikia tumbo linamuuma sana, tumbo linakata kwa kiasi kikubwa sana. Hadija hali ile ilimshinda kuvumilia kwa kweli. Aliona da, huu ni mtihani sasa. Basi Hadija hali ile alishindwa kuvumilia na ilimlazimu ashuke kabla hajafika kazini. Hadija alishuka, na aliposhuka akachukua bodaboda haraka na kurudi nyumbani. Hadija aliporudi nyumbani alijisikia tumbo la kuhara, akawa anakwenda msalani kila wakati. Mama yake akamwambia, mwanangu, tatizo limeanza saa ngapi? Akamwambia, hata mimi mama nashangaa, tumbo limenishika kwa kiasi kikubwa sana, hivyo nashindwa kujua tatizo ni nini. Aliyekuwa nimeondoka nyumbani nikiwa niko salama tu, lakini labda ni mchafuko tu wa tumbo mama yangu, wala usijali. Hadija akawa anamwambia mama yake maneno hayo. Basi Hadija akawa anaendesha hivyo kwenda msalani kila wakati. Bila shaka Hadija alikuwa hajui lolote kule lililotokea kazini, kwamba wamemtegea jini aje kumuua. Hivyo Mungu anamnusuru juu ya tumbo hili bila yeye mwenyewe kujua na kuona anaumwa na kutokwenda kazini. Basi Khadija Alichukua simu na kumpigia mkurugenzi kumwambia bosi juu ya matatizo yake. Halo bosi. Habari yako Hadija? Salama, shikamo. Marahaba. Mbona saizi unanipigia simu? Bosi, samahani sana, leo nimeamka hali yangu si nzuri, yani nina hara hapa na kwenda msalani kila wakati. Nilikuwa nakwenda stendi, nimepanda basi, lakini njiani nimeona tumbo linanikata kwa kiasi kikubwa sana, nikaona nirudi nyumbani. Hivyo hata hapa bado siko vizuri, nahitaji niende hospitali bosi. Amna shaka Hadija, nadhani bima bado sijakupatia, lakini hakuna shida, wewe naenda hospitali, chochote kitakachotokea naomba unijulishe ili ofisi ishiriki juu ya hilo. Asante sana bosi, nashukuru katika hilo bosi wangu. Asante Hadija, pole sana na ugua pole. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo baina ya Khadija na bosi wake. Basi wafanyakazi wote kule walifika na kusikilizia na kuona maajabu kwamba Khadija ajaja siku ile aliotegeshewa jini. Kumbe Mwenyezi Mungu kutokana na dua la mama yake na Khadija alimnusuru Khadija kwa kumpa tumbo la kuhara ili siku hile asiweze kwenda. Basi Khadija alishikwa na tumbo hilo na kuendelea kuumwa. Alikaa nyumbani Khadija takriban siku 5 ama 6 hivi. Wafanyakazi walishtushwa sana wale waliokwenda kwa mganga ili kutaka kumuua Khadija. Nakumbuka waliambiwa na mganga kwamba jini yule atakaa pale ndani ya siku 4, badala yake atakuwa hana kazi tena. Na wale milioni 10 ilikwisha watoka. Kwa kweli kitendo kile kiliwaumiza sana wabaya wale na kuona kwamba zoezi lao halikufanikiwa hata kidogo. Khadija aliugua ndani ya takriban siku hizo 5 ama 6 hivi, hivyo hakuweza kwenda kazini, na wale walichokuwa wamemtegeshea Khadija kwa ajili ya kumuua, Mungu amemnusuru Khadija kutokana na dua la mama yake aliyomwambia kwamba Mungu akunusuru na mabalaa ya watu. Hivyo Mwenyezi Mungu amekubali dua hiyo siku ambayo mama yake anamwombea Khadija. Hivyo Khadija amenusuliwa na dua la mama yake. Basi ikapita kama wiki moja hivi na Khadija akaanza kuelekea kazini. Wale wafanyakazi waliokuwa na lengo baya juu ya Khadija walianza kuhuzunika kwa kiasi kikubwa sana kwa kuona zoezi lao lilifeli kwa 100%, kwa sababu hawakuweza kabisa kumuua Khadija kwa kuwa jini lilikuwa na masharti ya siku 4 tu. Hali ilikuwa ngumu kwa upande wa wafanyakazi wale. Basi Khadija siku hiyo anaingia kazini. Wafanyakazi baadhi walomchukia hawakuweza kuitikia hata salamu yake, lakini wengine waliona ni hali ya kawaida tu Khadija kutaka kuchaguliwa kuwa supervisor na bosi. Walishirikiana naye kwa pamoja Khadija, na bila shaka ya aina yoyote ile. Mambo yakaendelea hivyo. Basi maisha yakaenda, Khadija akawa anaendelea kufanya kazi. Mara kidogo siku hiyo mkurugenzi alisafiri na amerudi kutoka zake Marekani. Ghafla tu akawaita wafanyakazi wote kwa pamoja na kuwaambia kwamba kuanzia leo nawatambulisha Khadija atakuwa ndio msimamizi mkuu wa kampuni hii. Wafanyakazi wote mtakuwa mpo chini ya Khadija. Na mkurugenzi alizungumza na Khadija na kumpa maelekezo yote ya pale kazini. Hivyo Khadija alitolewa katika usekretari na kupandishwa cheo na kuwa yeye ni msaidizi wa mkurugenzi. Wale wabaya walizidi kuchanganyikiwa kwa sababu zoezi lao la kumng'oa Khadija alikufanikiwa. Kwa kweli hali yao ilikuwa ni mbaya sana kwa upande huo, kwani walihisi Khadija ni mtu hatari sana. Basi mambo yakaenda hivyo. Khadija akawa sasa anawasimamia na kuendelea kuwa ni msaidizi wa mkurugenzi katika eneo lile.
Khadija akawa ni bosi mkubwa sasa, anapewa pesa nyingi ukilinganisha na wafanyakazi wengine. Mama yake na Khadija akawa anafurahi na maisha yakawa mazuri sasa. Khadija tayari amekwisha nunua tofali nyingi tu kwa ajili ya kubomoa nyumba yao waliokuwa wakiishi ya udongo na kutaka kuipandisha nyumba hiyo kuwa ya matofali na ya kisasa. Mama yake na Khadija alikuwa akizidisha dua sana kwa Khadija na hakuwa na mashaka juu ya Mungu hata kidogo, kwa kuwa alishawahi kusikia kiongozi mkubwa mmoja wa dini akizungumza kwamba dua la mama kwa mwanaye halina pazia. Hivyo kila alichokuwa akikiomba mama yule alikuwa hana shaka juu ya majibu kwa Mungu. Khadija akaendelea hivyo na kupambana. Khadija kama msaidizi wa mkurugenzi alipatiwa gari nzuri sana na mkurugenzi ya kumpeleka kazini na kumrudisha, yaani amekabidhiwa na dereva wa kumwendesha. Wale waliokuwa na roho mbaya pale kazini hawakusita tena kukaa kikao chao na kuangalia namna gani Khadija anaweza akang'oka, alimradi afilie mbali na maisha yaendelee. Basi siku hiyo Khadija wakati yuko katika gari yake ambayo alikabidhiwa na mkurugenzi, anarudi zake kazini. Alikuwa na mawazo mengi sana, lakini yale mawazo alikuwa anayashangaa yakimtokea mara kwa mara, lakini Khadija akawa anamuomba Mungu amnusuru nayo. Wale jamaa walikaa genge moja na kuanza kudiskasi jinsi gani wanaweza wakamng'oa Khadija. Wakajadiliana, wakaona kwa uchawi inaonekana hatumwezi huyu, kwa sababu tulishamtegeshea jini lakini hakuja wiki nzima, inaonekana kuna kitu anakijua. Hivyo wakapanga kundi la majambazi ili mradi wampige bastora Khadija wakati anarudi kazini, wapige bastora gari hile upande ambao anakaa Khadija ili mradi auawe. Basi wakapanga grupu hilo na kuwatafutia waarifu wale shilingi milioni 20. Wakasema hakuna shida, tupeni mchoro tu ili tujue tunafanyaje. Basi wakawaelekeza gari ya Khadija, wakawaonyesha gari siku ile wakati inatoka ofisini, wakamwambia umeona gari yenyewe ile, hivyo mtaivizia maeneo fulani na mtaipiga bastora upande fulani, ikiwezekana hata dereva na yeye Khadija wote wafe. Basi wale wahalifu wakasema fresh, wakachukua pesa yao na kwenda zao na kumvizia Khadija siku hiyo. Basi Khadija kama ilivyo ada akaja kazini kama kawaida. Alipokuja kazini akaendelea na kazi kuwasimamia, na baadaye muda ulipofika Khadija akamwita dereva wake tayari, wakataka kuanza safari. Wale wafanyakazi wengine wenye roho mbaya wakaanza kuwasiliana na wale wahalifu wasubiri eneo hilo, Khadija atakapopita tu na ile gari basi wapige bunduki maeneo yote yale kisha waondoke. Basi Khadija akapanda katika gari yake na dereva wake tayari kwa kuanza safari ya kuondoka nyumbani. Khadija wakati anaondoka nyumbani hajafika hata mbali, mkurugenzi akampigia simu Khadija. Khadija, Khadija. Naam bosi. Samani, uko maeneo gani sasa hivi? Hapa naelekea maeneo ya Mnazi Mmoja hivi. Okay, anyway, basi paki gari hapo hapo nakuja sasa hivi, kuna maongezi ya dharura hapa, kuna sehemu nataka twende mara moja. Basi Khadija akamwamuru dereva akapaki gari kuweka pembeni. Wakati Khadija anapaki gari kuweka pembeni, alikuwa hajafika katika lile eneo ambalo wao walimkusudia kumuua. Hivyo walikuwa wakisubiri, wakati washaambiwa kwamba Khadija yuko njiani, wakawa hawaoni gari la Khadija. Lakini baadaye ikapita gari inayofanana na Khadija, ila tofauti ni TZ tu, na ilikuwa ni tinted na yenyewe.
Basi wale wahalifu walivyoona ile gari tu hawakutazama plate number, walichoona ni gari inafanana na ya Khadija, basi wakaanza kupiga bastora mule. Wakati wanapiga bastora, kumbe mule kulikuwa na maafisa wa polisi walikuwa wakielekea kwenye doria zao za kila siku, yaani watu wa usalama wa taifa. Watu wa usalama wale waliona hii ni hatari, nani anapiga bastora gari yetu? Hivyo kwa kuwa wenyewe walikuwa na vyombo vya hatari, hivyo wakaanza kuwashuti wale jamaa na kufanikiwa kumkamata mmoja, lakini wale wengine wote watatu walifariki na mmoja waliwahi kumkamata kwa kuwa walimpiga bastora ya mguu. Basi wale maskari wakashuka na kumkamata yule aliyebakia, na wengine wote waliokufa wakapiga simu, ikaja defender akawachukua. Walipombana yule aliyekuwa amepigwa bastora ya mguu, kwa nini walikuwa wanapiga bastora katika gari hile? Yule jamaa alielezea kwa urefu sana, akawaambia, jamani, sisi lengo letu lilikuwa sio nyinyi, ila gari yenu inafanana na bosi mmoja ajulikanaye jina la Khadija, ndiyo tuliagizwa kutoka kazini kwao ili mradi twende tukamuue, kwa kuwa amepandishwa cheo na wale wengine hawamhitaji. Hali ilikuwa ni ngumu kiasi hicho. Wale askari walishangazwa sana, hivyo wakaanza kufuatilia katika ofisi ile, na yule aliwataja majina. Walipokwenda katika ofisi ile, walimkuta mkurugenzi na kuanza kumuuliza yale majina yakawepo, na wakampa stori yote iliyohusika juu ya tukio lile. Pale mkurugenzi akawa na utambuzi kuwa kumbe Khadija alikuwa akiviziwa kwa ajili ya kuuawa. Basi wale watu wote wakakamatwa na kupelekwa ndani, na mkurugenzi akawafuta na kazi kabisa, kwa kuwa aliwaona kuwa ni wabaya kwake na walikuwa wanataka kumuua Khadija. Upande wa Khadija, siku ile mkurugenzi alipomwambia amsubiri, alichukua gari, mkurugenzi akafika pale na kugeuza na Khadija na kwenda safari yao nyingine na kuto kupitia njia ile ambayo Khadija alikusudiwa kupigwa risasi. Hivyo Khadija alinusurika kwa mara nyingine na jambo zito kutokana na dua ya mama yake ambayo alimwombea Mungu amnusuru na mabalaa. Nadhani utakuwa umejifunza kitu juu ya mama mzazi ama juu ya mama mlezi na dua yake. Basi wale watu walipelekwa jela na mkurugenzi kutafuta wafanyakazi wengine, na Khadija kuendelea kuwa msaidizi wa bosi na kazi zikaendelea kama ilivyo kawaida. Khadija akaendelea kuwa bosi katika ofisi ile, akawa bosi na kuendelea kufanya kazi na wale waliokuwa hawana shaka na yeye, na wale waliokuwa na shaka na yeye kama ulivyoona wameshapelekwa sehemu mbaya, na hiyo yote ni kudra ya Mungu na dua la mama ambalo mama yake na Khadija alikuwa akimwombea mwanaye. Nadhani tumejifunza kitu, ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Tumejifunza jambo moja kubwa sana, jambo ambalo litatusaidia sisi hapa duniani mpaka kesho tuendapo mbinguni kwa Mola wetu. Mama ni mtu muhimu sana, na si mama tu, lakini baba pia ni mtu muhimu sana. Yaani namaanisha wazazi wote wawili watakapokuombea dua zuri, basi maisha yako yatakuwa mazuri na yenye baraka na utanusulika na mambo mengi sana. Lakini kama utaishi vibaya na wazazi wako, basi tambua maisha yako pia yatakuwa ni ya mashaka mashaka. Tumeona jinsi gani Khadija aliombewa dua na mama yake na dua alivyofanya kazi na kumnusuru Khadija na mabaraha makubwa kabisa, mabaraha ambayo yangemfanya Khadija awe ameondoka katika ulimwengu huu. Lakini kwa uwezo wa dua la mama na kudra za Mungu anavyoheshimu wazazi wawili, basi imekuwa ni baraka kwa Khadija na kunusuru maisha yake. Ni mimi mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Ni hii chaneli yetu ya Mengi Simulizi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kudondosha comment yako mara tu tutakapo upload, tutakapotuma video zetu, uwe wa kwanza kupata video hizo. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana tupate kuburudika, kuelimika na kujifunza juu ya simulizi zetu. Karibu sana mpenzi msikilizaji.